Naam, kando na hayo ni kuwa Rais William Ruto amewapiga kalamu wakurugenzi wanne wa bodi ya kampuni ya New Kenya Cooperative Creameries. Kupitia ilani iliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, Rais Ruto aliwateua Noah Ndemo Nyachae, Rawlynce Bett, Naisula Keko na Sarah Keino kuchukua mahali pa wakurugenzi walioachishwa kazi. Uteuzi huu utaanza kutekelezwa mara moja.
Wakurugenzi wanne wa kampuni ya maziwa ambayo imehudumu kwa muda mrefu zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, KCC, ambao waliachishwa kazi ni Geoffrey Noah Angwenyi, David Kipkirui Samoei, Rukia Rashid na Elisha Biwott. Wanne hao waliteuliwa tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2023 na walitarajiwa kuhudumu hadi mwezi Machi mwaka 2026, lakini uteuzi wao umebatilishwa kupitia chapisho la jana kwenye gazeti rasmi la serikali. Mahali pao panachukuliwa na Noah Ndemo Nyachae, Rawlynce Bett, Naisula Keko na Sarah Keino watakaoshikilia nyadhifa hizo hadi tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2026. Uongozi huo mpya unatarajiwa kupiga jeki uzalishaji maziwa kwenye viwanda vikuu vya kampuni ya New KCC vilivyoko Eldoret, Dandora na Nyahururu, na pia kwenye viwanda vingine vinane na kwenye maeneo ya kuhifadhi maziwa kote nchini. Wakati huo huo, Rais Ruto amepokea ripoti kuhusu mpango ulipopewa jina Tumaini, ambao unanuia kuhakikisha raia wa Sudan Kusini wanaishi katika jamii tulivu na zenye ufanisi. Akipokea ripoti hiyo iliyowasilishwa na Luteni Jenerali mstaafu Lazarus Ubweyo, Jenerali Pangan Amum Okeich, Jenerali Paul Malong Awan, Jenerali Mario Loku Thomas Jada na Lual Dau, rais alisema mpango huo umepiga hatua kubwa chini ya uongozi na uzalendo wa wahusika wote. Rais alisifia kundi hilo kwa kuchukua hatua madhubuti kwa manufaa ya raia wa Sudan Kusini. Abdiaziz Hashim, Darubini.